Kipindi nakuwa kwenye maisha yangu ya muziki, ninaamini katika vitu vitatu tu: permanent relationship, communication. Yaani nidhamu. Nidhamu hubeba vitu vyote kwenye maisha ya mwanadamu. Mimi na Nasibu hatujaanza kufahamiana leo na kuongea leo. Ni muda mrefu sana. Lakini pia niseme asante kwa kila mmoja ambaye ameparticipate kwenye maisha yangu ya muziki. Amegusa kwa namna moja au nyingine. Siwezi kumention mtu mmoja mmoja. Lakini mimi kuwa hapa nimesimama kwa sababu nina watu. Na hata leo mnaona ukumbi umejaa kama Jumamosi, kwa sababu msingi wangu wa kwanza ni watu. Asanteni sana. Nasibu amemaliza vitu vyote kwenye maongezi, nadhani ameongea speech yangu yote. Wasanii tupunguze unafiki, lakini pia tupendane ukweli. Nasibu hajawahi kunituma nisiongee na msanii yoyote, aidha amekwazana naye au hajakwazana naye, na hata msanii yoyote wa nje hajawahi kunituma nisiongee na Nasibu, kwa sababu mimi sijawahi kupangiwa nisiongee na fulani au niongee na fulani. Na mimi ni msanii wa wote, media zote, wasanii wenzangu wote, kama ni serikali, basi pande zote. Kwa hiyo nadhani hakuna kitu kizuri kwenye maisha ya mwanadamu kama mahusiano ya mtu mmoja mmoja, aidha jamii inayokuzunguka au marafiki au ndugu. Kwa hiyo Nasibu, nilikuletea wazo, ilikuwa kwenye udogo. Bahati mbaya nataka niwaambie mimi na Nasibu tunafanya biashara moja. Yeye ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Yaani kwa namna nyingine mtu anaweza akawa tunasema ana risk, lakini aliamua kuweka shughuli zake chini. Akaniambia BARNABA, tusifanye hivi, tutafanya hivi, mtoe huyu, weka huyu, ongeza na huyu. Kuna collab nyingine unaziona hapa kubwa, nilishindwa kuwafikia watu, nilimwambia Nasibu, Nasibu aliniconnect ikawa ni rahisi sana. And the good thing pia, track namba 1 ni BARNABA featuring Diamond Platnumz. Na yeye tunaposema executive producer, nilienda na jina la album lilikuwa sio Love Sounds Different. Akasema hapana, ile haijakaa vizuri, leta nyingine tuchague, tukaleta. Akachagua Love Sounds Different. Kwa hiyo Diamond, nakushukuru sana. I have so many things to tell everybody outside, lakini sinaweza nisimalize. Bado ukuishia hapo, ukanichukua ukaniombea kwenye one of the best distribution kubwa sasa hivi duniani, tunazungumzia Zik Media. Bwana Mr. Roni huyu.